TV niko moja kwa moja na mdau wa mchezo wa mpira wa miguu hapo tulipo, kama unavyoona akishika huo mpira, labda na maswali kadhaa ya kumuuliza pamoja na habari za michezo na burudani. Ndugu, karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, lakini pia ni mwanamichezo. Ni mwanamichezo, mwanasanaa, mwanaburudani kwa ujumla.
Tunaamini kwamba vilabu viwili hivi vinaendelea kushiriki kombe la kimataifa hasa hapo siku ya Jumamosi, Yanga yeye akiingia dimbani uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Hakika kabisa mimi kama unavyoniona nimejinasibisha kabisa. Yaani kusema ukweli mimi siwezi kukaa eti nikajitambulisha mbele za watu eti mimi Simba. Mimi ni mwanadamu, mimi ni mwananchi. Mimi ni Da Young Africa na Jumamosi tunamnyoosha TP Mazembe kama kasimama.
Ndiyo. Ndiyo Maria Tabu, najua kwamba wewe ni mwananchi na ndio uliojenga nchi, ndio kila kitu, support kubwa ambayo unaifanya.
Ndiyo.
Sasa Yanga ipo kwenye hali sio nzuri ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hasa na pointi moja, na mechi yake kuelekea siku ya Jumamosi inakuwa do or die, ni lazima ashinde. Hilo unazungumzia nini?
Kama ulivyosema ni do or die, lakini hii tunakwenda kushinda tena kwa kishindo na Yanga inakwenda hatua ya robo. Mimi ni mtani, mimi ni mwanamichezo na waombea heri na baraka na ushindi kwenye eneo hilo, kwa sababu wote tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sio kwa ajili ya kumuombea mwingine aharibikiwe, hapana. Tunaiombea timu yetu ishinde na tunawaombea watani washinde, kwa sababu mpira wetu unakwenda kukua. Ndio maana nikasema mimi ni mwana michezo, mimi ni mlezi wa shughuli zote, ziwe za kimichezo, za kimaendeleo, za kijamii, za kisanaa, kama nilivyotoa kusema mimi ni mwana michezo, nacheza mpira, mimi ni msanii wa shughuli mbalimbali, hasa sanaa za filamu, tamthilia, za maigizo mpaka comedy, natengeneza content mbalimbali, na tunaendelea kushikamana, tunaendelea kumsupport. Kwa kutambua hili tumeshirikiana naye mpaka amesajili, kwa kutambua hili tumepambana ili tumempa ofisi katika eneo hili la serikali ya mtaa ili tuendelee kumsimamia na kumratibu zaidi. Lakini tuna Bonyokwa FC, tuna Bonyokwa Ranger, hizi timu sasa tunataka katika mpango huu wa uboreshaji masuala ya michezo katika kipindi hiki cha miaka 5 nataka kuona timu zikishiriki ligi kubwa, ligi za wilaya, ligi za mkoa, hata kufikia ligi kuu. Kwa hiyo mipango hiyo ipo, lakini nawaomba wadau tushikamane, tuweke pembeni siasa, siasa zimekwisha. Sasa turudi kati kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo, shughuli za kimichezo na shughuli za burudani. Asante sana.
Na tukiangazia kwamba Simba nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili, nafasi ya tatu Azam FC. Hivi unaweza ukachukulia nani bingwa msimu huu? Maana naona kidogo link inakuwa karibu karibu hapa.
Yaani bila kupepesa macho tunasema gusa, achia, twende kwao, twende kwenye ubingwa. Yanga bingwa, Yanga bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024 2025.
Na una uhakika gani na kujiamini kiasi hicho kwa kuwa bado ligi ni mbichi?
Jamani, timu ya Yanga imeshajipata, sio nchecheme nchecheme wala tia maji kama wenzetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye ligi tunaenda kuchukua ndoo hii kwa mara ya 4 mfululizo, wala sio swala la kupepesa macho. Sina shaka wala sina wasiwasi katika hilo kwamba Yanga bingwa. Bosi sikashasema.
Asante sana. Asante sana Kairuki TV. Sina la ziada kutoka viunga hivi vya Bonyokwa. Nilikuwa na mdau wa michezo na kama unavyoona tambo zake anasema Yanga ni bingwa msimu huu. Sina la ziada. Jina langu ni Musa Muhuruti. Tukutane katika siku zingine kama leo. Bye bye.